Tumetembea kote Kenya na Afrika Mashariki
Kukutana na wakulima wenye bidii,
na kuwapa utaalamu na ujuzi wanaohitaji kuboresha mashamba yao na kuwa na ukulima wenye faida.
kupata mavuno mazuri.
Tutaona jinsi wakulima katika eneo hili wanaweza kujifunza kutoka kwa wataalam na baina yao kwa njia na hali.
Jiunge nasi na wataalamu wetu katika safari hii, jumuika katika maisha ya familia hizi wakifanya mageuzi.
Karibu kwenye Shamba Shape Up Safari. Naomi, uko tayari kwa safari?
Niko tayari, lakini sijui kama wakulima wako tayari kutuona vile.
Aha, tunaenda kuwaona wakulima wanne ambao tulifanya kazi nao hapo awali kuona vile wanavyoendelea.
Eh? Itakuwa safari ndefu, lakini tulitaka kujua kama wataalam waliwapa mawaidha mazuri.
Je, Naomi, unafikiri kama wakulima watafurahi kutuona?
Hebu tuone.
Lakini kwanza tunapitia Kisii kumwona mkulima Moseti na tuone vile anavyoendelea.
Kisha tukishashukisha Tony, nitaenda niangalie Paul nione vile kuku wake wanaendelea.
Naomi, usiniache barabarani.
Siwezi nikakuacha. Bye. Bye bye, see you. Bye bye.
Mara ya mwisho tulipokuwa Kisii, tulitembelea shamba la Bwana Moseti. Alikuwa na shida na nyanya zake ambazo zilikuwa zinavamiwa na nondo aitwaye Tuta absoluta. Nondo anaweza kuangamiza mazao yako yote. Bwana Benson, mtaalamu wetu kutoka Syngenta, aliandamana nasi kutupa ushauri jinsi ya kupambana na mdudu huyu hatari.
Na sasa mtu awezeje kujua huu mdudu, unaweza kumtambua kivipi?
Kitu cha kwanza ambacho kitafanya mkulima hapate kujua katika shamba lake kuna tuta, akipita katika shamba lake ataona nyanya matawi imekuwa namna hii, ambapo inafanya kitu tunaita burrowing katika matawi ya nyanya. Halafu finally inaanza kukauka. Wakishamaliza kwa matawi, watamalizia kwa nyanya. Na sasa wakiingia katika tunda la nyanya, utaona wakifanya huu uharibifu. Kwa hivyo mkulima asipomakinika, anaweza kupoteza zao lake lote katika shamba lake. Pili, ikiwa mkulima hakuweza kugundua kwamba hiyo ndio changamoto alikuwa amepata, nyanya zake zinaweza kaa kama zile zimeungua. Naweza fikiria mtu alipita na moto kwa umbali, lakini hakuna moto. Shida ni tuta absoluta.
Tuta. Na sasa suluhisho ni ipi?
Suluhisho ni kutumia dawa ya Pegasus ambayo tumetoa kwa ajili ya huyu mdudu ambaye anaitwa tuta.
Natatumia kivipi?
Katika pomba lake moja la pump atakuwa anaweka mililita 25 katika pambo yake. So baada ya wiki moja atarudia na hiyo dawa ya Pegasus, alafu anyunyizie mimea yake, hasa hizi nyanya. Atakuwa ameangamiza huyu mdudu wa tuta.
Ni muda gani itaweza kuchukua ikimaliza hiyo mdudu kuangamiza?
Dawa ya Pegasus ukishapiga iko na nguvu ya kuangamiza hao wadudu. Kadi ya masaa 24 utapata ya kwamba hao wadudu wote wameangamia.
Pegasus ni viwadudu ambayo unaweza kutumia kuzuia Tuta absoluta kwenye nyanya zako. Changanya mililita 25 za Pegasus kwenye lita 20 na nyunyizia mimea yako. Kisha rudia baada ya wiki moja. Baada ya kunyunyizia Pegasus kwa ajili ya Tuta absoluta, unahitaji kufuatia na dawa ya Match iliyochanganywa na Dynamic. Tumia mililita 25 za Match na mililita 25 za Dynamic kwenye lita 20. Hii ni dozi mara mbili ya viwadudu.
Kubadilisha dawa kama hivi kutazuia wadudu kuwa sugu kwa madawa. Kama wadudu watakuwa sugu kwa madawa unayotumia, hautaweza kuwaondoa. Mtaalamu anamwonyesha Moseti jinsi ya kunyunyizia nyanya zake. Amevalia nguo za kujikinga na dosi sahihi.
Bwana Moseti.
Ndio.
Nimerudi kuangalia mimea yake Moseti inaendelea vipi. Naona pilipili hoho kwa shamba. Sijui kama bado anatatizwa na Tuta absoluta. Bwana Mseti, tunashukuru sana kurudi hapa tena kwa shamba lako. Naona kweli wewe umeweka bidii kabisa. Sasa kwanza tuzungumzie mambo ya greenhouse. Mambo iko namna gani kule ndani?
Mambo huko sio mabaya sababu greenhouse unaona wakati ule mlikuja kuna tunyanya ilikuwa hapo na ilikuwa imeshikwa na ugonjwa. Tangia wakati ule ile shida ilikuwa hapo. Sasa mimi nadhani kama haipo. Juu sasa nilipiga dawa kabisa na hiyo nyanya ikaisha ilikuwa ndani. Tayari sasa nimetuta zingine.
Sasa kwa hivyo unatarajia tena kurudia greenhouse?
Kama wiki mbili hivi itakuwa sasa imeingia kwa shamba. Hiyo nini maagizo ndiyo imenisaidia, ndiyo hata imefanya nimekaakaa kufanya namna hiyo. Tulipotoka huko ile dawa nilianza kuitumia hata kwa pilipili hoho. Mimi naona kama hakuna shida sana.
Na hii mbegu yenyewe ulitoa wapi?
Hii nilinunua kutoka kwa nini? Kwa kampuni ya Syngenta.
Kwa hivyo imeidhinishwa.
Imetimizwa kabisa.
Sasa tuzungumzie mambo ya pilipili hoho. Umeshafanya mavuno yoyote?
Ai sana. Ukiangalia hii pilipili, ile ya kwanza nimekula nikamaliza. Na hii miti nimekuja kupata ni miti ambaye inavumilia sana na inachukua muda ukiwa umeichunga. Sasa ukiangalia hii ile ya kwanza nimekata tena imetoka upya. Na unaona kama inafanya mzuri.
Tuseme kwa mangunia ama kwa kilo ulipata kama kilo ngapi?
Enyewe sasa unajua hapa kwetu hatubibi na kilo huwa tunahesabu. Tizo unapata kama unamwekea kama pisi 3 kwa shilingi 20. Kwa hiyo sasa hapa watu hawajazoea mambo ya kilo. Hapa ni hesabu bwana.
Lakini soko ilikuwa namna gani?
Soko ni mzuri.
Hey.
Sababu mimi sichukua hata soko. Wanaifuata mpaka hapa nyumbani.
Wateja walijileta hapa hapa.
Wanafuata mpaka hapa hapa hapa.
Sasa tuzungumzie kuhusu usimamizi ili kudhibiti magonjwa na wadudu. Unafanya usimamizi namna gani?
Huwa tu hii tunaitumia kupiga dawa ya baridi. Nilikuwa mimi natumia dawa inaitwa Otiba. Hiyo inatoka kwa kampuni ya Syngenta. Hiyo inazuia baridi isiumize vitu sana. Ukiangalia hiyo unaona kama hii matawi sio mbaya sana. Ushauri ningeweza kupatia wakulima wenzangu, wajaribu tu. Unajua sasa hii mafunzo imekuja mpaka karibu na wao, wakuja hata wakinipitia mimi sina shida kumuonesha. Hili naye hii mimea iendelee kuwasaidia naye waendelee kupata mapato kidogo tu ya kusaidia watoto.
Shukrani sana Bwana Moseti. Nina furaha kuwa ushauri alioupata kutoka kwa wataalamu wa Syngenta umefanya kazi hapa kwa Moseti. Na sasa sijui Naomi naye ziara yake kwa shamba la Bwana Paul ambayo sio mbali sana na hapa inaendeleaje?
Mara ya mwisho tulipokuwa na Paul alikuwa na kuku 50 na alitarajia kupata wengi. Daktari wa mifugo Daktari Were alikuja kumshauri namna ya kudhibiti magonjwa.
Sasa tutampatia mpangilio sababu kwanza kuna magonjwa na ugonjwa mkubwa zaidi ule muhimu katika ufugaji wa kuku ni Newcastle disease.
Na Newcastle ndio nini hiyo?
Newcastle disease ni ugonjwa wa kuku hatari sana ambao unazingatiwa muhimu sana kudhibitiwa. Ili mkulima awe na kuku lazima adhibiti Newcastle. Na inaua karibu zote, kubwa na ndogo.
Sotoka ni ugonjwa ambao unasambaa kwa haraka na unaweza kuua kuku wako wote. Kuku wenye ugonjwa huu watakuwa na dalili zifuatazo: kuvimba kichwa na shingo, kuharisha kinyesi cha kijani, kutokwa na uchafu ulioganda kwenye macho na pua, na mapafu kutoa sauti. Wakati mwingine kupungua kwa uzalishaji wa mayai. Kuzuia Newcastle kuna mengi ya kufanya: kuweka banda la kuku likiwa safi, kutumia dawa ya kinga kwenye maji mlangoni, kuwapa kuku nafasi ya kutosha na kuwa na upatikanaji wa hewa, chakula safi na maji safi ya kutosha. Kuna chanjo mpya Newcastle ama Sotoka ambayo haihitaji kubarafishwa kila wakati. Avivax inawekwa kwenye hali ya hewa iliyoko chumbani tu. Kuchanja, bonyeza tone moja tu kwa jicho la kuku na ngoja kuku wapepese dawa ndani. Kumbuka, kudhibiti ugonjwa wa Newcastle kutaleta kuku zaidi, virutubisho na kipato zaidi kwa familia yako. Hauhitaji kungoja kabla ya kumuuza kuku wala kumla au mayai yake baada ya chanjo hii.
Shamba la Paul sasa linapendeza. Naona banda la kuku limebadilika kabisa. Sijui kama kuku wake bado wanapata magonjwa na kama wameongezeka idadi yao. Sasa wacha nikuulize, wakati tulipokuwa hapa tulikuacha na kuku ngapi?
Mliniacha na kuku 50.
Ehe.
Nimeendelea, nimeongeza zikafika 80, nikauza nusu.
Ehe.
Nikapata pesa, nikaongezea nyumba ya kuku.
Naona ilikuwa imefika hapa, umeongeza hii pande yote.
Hii pande hii yote nimeongeza.
Na sasa una ngapi?
Na saizi niko na 50.
Ehe.
Matumaini yangu nitaziongeza.
Ehe. Ulichanja?
Hiyo nilichanja mpaka hizi mpya.
Ehe, mpaka hizi mpya.
Nilikuwa nashika kuku moja, naweka hiyo drop kwa macho.
Ehe. Na kuna ile ilikufa wakati huo?
Hapana.
Zote zili survive?
Hakuna ugonjwa. Sasa ziko mchanganyiko ya mayai na za nyama.
Ehe.
Kuna saizi zinataka 10 na hiyo mayai huwa nauza a tray nauza 250.
Ehe. 250. Kwa hivyo pesa unazo sasa. Ehe. Na sasa unatarajia kufanya nini ingine?
Natarajia kuwa Disemba soko itakuwa mzuri, so matarajio yangu Disemba nitakuwa nimeongeza.
Umeongeza kabisa. Kwa kweli, kuamini haya ni ngumu. Ningependa kuona mayai haya yanayomtajirisha Paul. Zinaonekana kubwa. Hizi sasa mpata mzinga.
Hapana, hapana, hizi ni za kuku.
Siko. Hizi za kuku eh? Nafurahi kuona kuku wa Paul wanamfaidisha. Wacha nimtafute Tony. Sijui kama ananisubiri. Haya, asante, kwa heri.
Haya, kwa heri.
Haya. Haya, kwa heri.
Haya, karibu tena.
Haya. Oi, pole Tony, siwezi kukuacha. Siwezi kukuacha. Mambo vipi? Kulikuwaje?
Bila shaka Moseti amefanya kazi nzuri. Pilipili hoho zake ni kubwa tena safi. Hey, yamekuwa shaped up. Na wewe umeendeleaje?
Paul amekuwa mzuri kabisa, kuku wameongezeka, Newcastle disease kwisha. Ingia, tuko na shamba mbili kwenda. Haya, twende.
Okay. Tuko njiani kwenda kumtembelea Leonard huko Bomet. Mara mwisho tulipomtembelea, kuku wake walikuwa wanyonge na hata chumba cha kuku kilihitaji kuboreshwa.
Pia tunahitaji kumwona George ambaye tulimtembelea hapo awali. Ng'ombe wake hawakuwa wanampa maziwa ya kuridhisha. Natumai wameboreka sasa. Hata hivyo, nina vidokezi zaidi kwake.
Lo, bado safari ndefu kweli. Bwana Waroe, kanyaga mafuta. Karibu tena
Kwenye Shamba Shape Up. Tuko njiani tukizunguka tukiwatembelea wakulima tuliowaboresha hapo awali.
Tumeona jinsi pilipili hoho za Bwana Moseti zinanawiri na vile amekuwa mtaalam sasa.
Na pia jinsi kuku wa Paul wamegeuka biashara ya kufana. Lakini bado tuna mashamba mawili ya kutembelea. Tutamwacha Tony kwa shamba la Leonard ili atueleze biashara ya kuku inaendeleaje. Na mimi nasonga mbele kukutana na George.
Mara ya mwisho tulipokuwa kwa shamba la Leonard, Caleb kutoka Ultra Vetis alikuja kukagua kuku wake. Leonard alikuwa na shida kadhaa. Kuku wake walikuwa wanafa bila yeye kujua sababu.
Nimekuwa na changamoto mingi. Ni kwamba vifaranga zinakufa.
Ufugaji wa kuku ni lazima uzingatie mambo kadhaa. Kwanza, unataka kufanya faida, utazuia magonjwa. Kwenye mlango inatakikana uweke dawa, foot bath, sehemu ambapo mtu atakanyaga kabla ya kuingia kwa nyumba ili auwe viini asifikishe kwa kuku. Tatu, kwenye floor, sakafu inatakikana iwe imekauka na uweke lita inchi 4 hadi 6 ambayo imekaushwa na ikapigwa dawa ili kuku wako wasipate shida ya magonjwa. Tayari naangalia pale chini kuna unyevu kwenye ile lita na hiyo shida inaleta magonjwa. Tayari kuna kinyesi yenye damu kule ndani. Inatakikana uwe ukibadilisha lita ama hata hivyo umaintain iwe dry, imekauka. Tuongee kitu ya namna ya pili ya kuzuia magonjwa ambayo ni vaccination, chanjo.
Caleb alitupa kazi nyingi sana ya kufanya hapa: kuboresha chumba cha kuku na kudhibiti magonjwa.
Kitu cha kwanza kushughulikia ni madirisha. Banda liwe wazi kutoka kaskazini kwenda kusini ili kuingiza hewa safi. Ni wakati sasa wa kusafisha sakafu. Toa takataka zote za kitambo zenye unyevu kutoka kwenye banda la kuku. Safisha banda kuanzia juu mpaka chini na dawa ya Ultracide ambayo inaua wadudu na bakteria. Pia ukinge vilishio na vinyweo mara moja kwa wiki. Kuwapa kuku wako visisimuzi au boost, ongeza vitamin kwenye maji. Amintoto inasaidia kuku wako kukua kwa haraka na imara kutokana na magonjwa na kutaga mayai zaidi. Kwa kutumia maranda ya mbao, funika sakafu ya banda na kama inchi 2 ya maranda hayo na yawe makavu na masafi. Puliza ukungu wa dawa ya kinga kwenye banda na safisha vinyweo na vilishio.
Sijui sasa Leonard anaendeleaje. Kwa mtazamo wa juu juu, mambo ni shwari na chumba cha kuku kinasafishwa. Sasa wakati tulipokuwa hapa mara ya mwisho tukuletea mtaalamu kushughulikia kuku zako, wakumbuka ushauri ambayo mtaalamu alikupatia?
Nakumbuka yote.
Alikwambiaje?
Nikuwe na biosecurity measures.
Ehe.
Kinga ndio magonjwa isiweze kuenea kwa kuku.
Ehe. Na sasa kwa hiyo kinga alikwambia ufanye nini?
Aliniambia nikuwe na maji kwa karai na iwekwe dawa ili mtu anapoingia kwa nyumba ya kuku anatumbukiza, ndio, alafu anaingia ndani.
Anatumbukiza. Alafu anaingia ndani. Na jambo lingine lilikuwa gani?
Jambo lingine lilikuwa nihakikishe ya kwamba kuku yangu imepata vitamins.
Oh, unazipatia vitamin kila siku.
Ndio, ndio.
Naona pia umeweka dust coat hapa ya kuingia humo mle ndani. Naona bila shaka umefanya bidii sana. Na sasa hebu niambie kuku wako wako katika hali gani?
Kuku yangu wako kwa hali nzuri. Kuna wale wakubwa ambao wanataga na kuna pia vifaranga.
Hebu tuzungumzie kuhusu mayai. Mayai kiwango kimekuwa namna gani?
Imeongezeka maradufu kwa sababu wakati mlikuwa mnakuja nilikuwa napata tray 2, lakini saa hii naweza pata mpaka 10.
Tray 10.
Ndio.
Imeongezeka sana. Sasa mayai unaifanyia kazi gani?
Naiuza kwa soko. Iko na soko sana.
Soko ni mzuri.
Ndio.
Aha. Na nikiingia mle ndani kuku ni wangapi?
Kuku ni watano. Kuna wale wametoka kukula kula huko.
Kwa hivyo kuku ni wengi.
Kuku ni wengi.
Na ni hawa tu ama kuna kuku wengine?
Kuna kuku wengine kwa nyumba ingine ambayo imeongezeka.
Oh, baka umejenga nyumba ingine ya kuku?
Ndio.
Sawa sawa. Basi mimi nataka tuanze kukagua nione hayo mayai ambayo unaniambia yako mle ndani, na pia nikague kuku wako nione kwa kweli kama imeongezeka. Hatua za usalama afya, yani biosecurity tulizochukua na Leonard kama kioshea miguu, kabuti na maji safi ya kunywa yamefanya kazi hapa vizuri. Kuku wa Leonard sasa hawana magonjwa na pia wanataga mayai mengi. Uboreshaji mwingine wa kufana kutoka kwa wataalamu wetu. Sijui naye Naomi anaendelea vipi?
Ni wakati sasa wa kumtembelea rafiki wetu wa zamani Bwana George. Ng'ombe wake sasa wako katika hali nzuri tangu tumtembelee. Lakini bado nina vidokezo ningependa kumpa. Nimepanga na mtaalam kutoka ICRAF akutane nasi hapa atueleze mengi.
Naona umevuna kaliandra.
Nimepanda kidogo tu lakini sio mingi.
Sawa, tunaweza iona.
Tunaweza ona tu.
Haya.
Hapa niko na zile miche nimepanda za kariandra. Ndio hizi.
Okay.
Naona umehifadhi mti wako vizuri. Uko na ngapi?
Niko na 5 tu.
5. Sasa kulingana na venye uko na ng'ombe 3, inatakana kwa kila ng'ombe unapanda miche 500.
Okay.
Hiyo itaweza kutosheleza wakati ya mvua na wakati ya kiangazi pia unaweza hifadhi ukatumia.
Ndio. Okay.
Na kwa hii shamba yako unaweza panda kama mistari kwa mistari hivi, mistari kama mitatu venye nimeona.
Oh, sawa.
Yeah. Sasa tumetengeneza pale mafunzo kukufunza jinsi unaweza vuna kisha ukahifadhi, alafu ukaweka utatumia wakati ya kiangazi.
Asante.
Asante. Tuonyeshe.
Sasa George, ndio hapa mahali tumetayarisha.
Ndio.
Ilikuwa ya kukuonyesha jinsi ya kuhifadhi hii kaliandra.
Ndio.
Na unajua kaliandra inapeana madini aina ya protini kwa ng'ombe. Na kwa wewe mkulima wa maziwa unahitaji protein na energy ubalance na madini mengine.
Ili uweze kutoa maziwa mingi. Na sasa katika ile hali ya kukausha na kuhifadhi, unastahili kuhakikisha kuwa hiyo madini imebaki asilimia mingi. Ndio maana tunaweka chini ya mti. Ukishavuna venye ulivuna kwa shamba, utakuja uitandike chini ya kivuli kwa karatasi safi kama hii. Jioni unaigeuza. Baada ya siku 3 itakuwa imemwaga majani, inamwaga yenyewe. Kisha itabaki vijiti. Hizo vijiti unaweza tumia kupika ama kufanyia kazi nyingine. Utachukua hiyo majani kisha uweke kwa gunia safi yenye inapitisha hewa kama hii.
Na sasa tuseme atajuaje kama imekauka? Tuanzie hapo.
Kishika inatakana ukiiguza kwa mkono unasikia imekauka. Inaweza hata katika katika. Utajua kuwa imekauka.
Na sasa natuulize pia atajuaje kama ina madini yenyewe kuangalia tu hivi?
Kwa kuangalia inatakana ikuwe imebakisha ile rangi yake ya kijani kibichi. Tumekuja na mbili hapa. Kuna hii iko na ile rangi yake ya kijani kibichi na hii unaona iko rangi yake si nzuri sana. Inakaa iko hata na molds. So wakati ambapo unaikausha, hakikisha kuwa umepata ile ambayo inafanana hivi. Hiyo itakuwa iko na madini ya kutosha.
Na sasa hii itasaidia ng'ombe namna gani?
Protini yake ni ya juu sana kuliko hata Napier grass venye umepeka Napier grass. Karibu mara 4 protini yake. Napier grass iko na 7% peke yake. Sasa ukiongeza kwa chakula yako ya ile unalisha ng'ombe, itafanya upate mazao mengi ya maziwa.
Na sasa hii mambo ya kuhifadhi. Kuhifadhi mtu ataweza hifadhi namna gani ndio ikue ikae muda mrefu ama itaweza kaa kwa muda ngapi?
Kuhifadhi, kwanza inatakana uhifadhi mahali ambapo ni pazuri, hapana unyevunyevu na mahali ambapo hewa inapita. Kama uko na store ya chakula, unaweza pack, ukisha pack kwa gunia, ufunge vizuri hiyo gunia ama ushone, alafu uiweke ikuwe mahali ambapo maji haingii. Maji ikiingia ndio inaweza anza kuoza.
Na itakaa kwa muda gani? Tuseme ukihifadhi hivyo.
Inaweza kata zaidi ya miaka 2. Yeah, ukitumia.
Miaka 2.
Yes.
Na sasa sisi wakulima baada ya kuweka kwa gunia yote, utaweza pima namna gani?
Kama hauna kilo ya kupima, nimekuja na hii. Hii tumepima na tumepata kuwa ukiweka sio ijae hivi, ijae flat. Inakuwa karibu robo ya kilo. Ikiwa fresh unastahili kulisha kilo 6. Lakini kama umekausha utalisha nusu ya hiyo kwa ng'ombe moja. Ndio kumaanisha utapeana ngapi? Kilo 3. Kwa kupata kilo 3 utapima hizi mikebe kama 12 zitakupatia kilo 3.
Asante sana Sylvian. Hiyo ni maneno mzuri, si ndio George? Lakini sasa lazima nini niende, Tony ananingojea hapo. Nyinyi muendelee tu kuongea. Tuonane wakati mwingine, sio? Haya, asante sana.
Okay.
Basi tuonane.
Haya, asante sana.
Haya, okay. Baada ya mimi kuondoka kumtafuta Tony, George alirudi kazini kuvuna kaliandra na nyasi ya nepia na akayachanja vizuri kulisha ng'ombe wake. Pia ametandaza kaliandra zaidi kukauka ili awe na ziada kama akiba.
Naomi, ulienda wapi? Nimetembea kwa muda mrefu.
Oi, pole sana, lakini ungenipigia simu.
Nilisahau.
Lakini najua wakulima wetu hawangesahau. Ujumbe wote kuhusu Shamba Shape Up uko hapa. Ujumbe mfupi ni mzuri sana.
Bila shaka. Lakini kazi yetu hapa leo imemalizika. Twende shamba lingine. Naomi, wakati huu uniwache. Sawa sawa.
Ndio nasikia mfalme.
Haya. Tuonane katika shamba lingine. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp.